Ya wengi.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika matangazo haya ya Dira ya Dunia ambayo yanaangazia zaidi janga la korona. Ugonjwa huu wa COVID-19 bado unatikisa nchi mbalimbali duniani, na nchini Tanzania kumekuwa na hali ya wasiwasi kutokana na takwimu za walioathirika hususan Tanzania bara kutotolewa tangu tarehe 22 mwezi huu. Raia wengi hasa kupitia mitandao ya kijamii wamekuwa wakidai kuwa ndugu zao wamekufa kutokana na virusi hivyo, na video zimesambaa zinazodaiwa kuonesha mazishi ya ndugu hao na yakisimamiwa mazishi na serikali. Wengine wamekuwa wakielezea adha wanazokabiliana nazo wanapopeleka wagonjwa wao hospitali na pia utaratibu wa kutambua kama mtu ana virusi au la. Tuungane sasa na Barwan Mshale ambaye amepoteza shangazi yake hivi karibuni na anasema kwamba shangazi huyo alizikwa na serikali jana. Karibu sana Bwana Barwani. Kwa kifupi kabisa, hebu tuelezee hasa kilichotokea.
Shukran sana Salim. Kilichotokea ni kwamba shangazi mnamo tarehe 21 mwezi wa 4 alisindikizwa hospitali pamoja na jamaa aliyokuwa nao baada ya kuwa siku moja mbili kabla ya hapo alikuwa anajisikia vibaya, huwa ana presha ya kushuka chini na alikuwa amepata tumbo la kuhara. Kwa hiyo wakaona hali yake si nzuri, wakampeleka hospitali. Baada ya kumpeleka hospitali ndogo, baadaye wakampeleka hospitali kubwa Arusha. Pale alipohojiwa kupata historia yake, wakafahamu kwamba tarehe 12, yani takriban kama siku 8-9 kabla ya hapo, alikuwa yupo Dar es Salaam. Wakasema basi aangaliwe kwa umakini, kwa sababu inawezekana kwamba alipokuwa Dar es Salaam labda alipata maambukizi. Kwa hivyo akalazwa pale hospitali kwa masaa kadhaa, baadaye akawekwa katika chumba pamoja na wagonjwa wengine kusubiri kupelekwa katika eneo la karantini, maeneo ya Njiro. Akaomba kwamba aweze kuruhusiwa kurudi nyumbani, lakini hakuruhusiwa, na baadaye akaweza kupelekwa katika hicho kituo. Na alipokuwa kule alikuwa na simu yake, aliendelea kuwasiliana na ndugu na jamaa, na aliomba kwamba aweze kuzima simu yake kwa sababu mawasiliano yalikuwa yanakuwa ni mengi sana, na alikuwa na maumivu ya kichwa pia. Baada ya siku mbili ndugu zangu walipokwenda kumpelekea chakula, wakaambiwa kwamba warudi nyumbani, hawawezi kumpelekea hicho chakula kwa sababu yuko katika koma, amepoteza fahamu.
Naam.
Kesho yake jioni, ambayo ni Jumamosi, tukafahamishwa kwamba amefariki.
Na mliambiwa amefariki kutokana na corona, sio?
Hapana, tuliambiwa kwamba hatuwezi kupewa mwili wa marehemu kwenda kuuzika, tusubiri sample ambayo imepelekwa Dar es Salaam kwa ajili ya vipimo. Itakaporudi tutapatiwa majibu siku ya Jumapili. Lakini majibu yalipokuja, wauguzi walitufahamisha kwamba hawawezi kutuambia moja kwa moja kama amefariki kwa korona ama la, lakini atazikwa kwa utaratibu wa serikali.
Na kwa hiyo amezikwa kwa utaratibu wa serikali unaosema, sio?
Amezikwa kwa utaratibu wa serikali. Tulifahamishwa kwamba tunatakiwa tuende eneo ya makaburi ya Njiro tuchimbe kaburi, halafu tukae pale kusubiri kwamba tuletewe mwili wa marehemu wetu ili tuweze kumzika, na hivyo ndivyo ilivyofanyika. Tulikamilisha kuchimba kaburi mida ya mchana, na mwili wa marehemu uliweza kufikishwa mida ya usiku siku ya Jumatatu.
Kwa hiyo Barwan, unasema kwamba shangazi yako alikuwa anasumbuliwa na pressure, lakini vipimo vimechukuliwa, haijulikani amekufa na kitu gani, lakini amezikwa kama mgonjwa wa corona.
Ndio.
Na pengine mamlaka zilizokuja na kuwapa taarifa zilikuwa zinawaambia nini?
Mamlaka kwa kweli ni yale mawasiliano ya ndugu na jamaa waliokuwa pale hospitalini na kuweza kuzungumza na wauguzi walioko pale kuweza kupata taarifa zaidi, kwa sababu ndugu zangu na sisi sote tunataka kufahamu, je, amefariki kwa korona ama si kwa korona, na kama hakufariki kwa korona basi tuweze kupewa mwili wake tuweze kuzikwa kwa utaratibu tu wa kawaida. Lakini tukafahamishwa kwamba hilo halitawezekana, na kwamba tufuate utaratibu huo ambao tumepewa. Kwa hivyo tukafuata huo utaratibu kama ambavyo tulielekezwa.
Na utaratibu wenyewe ni kwamba wakati wa maziko kulikuwepo na maafisa mnavyodai wa serikali walikuja na kujitambulisha kwenu wao ni kina nani na kwamba watasaidia katika maziko.
Kwa bahati mbaya naweza kusema kwamba kwa ndugu zangu ambao walikuwepo pale walisema kwamba hakukuwa na hiyo fursa ya kuweza kuanza kuuliza labda ajitambulishe ama la. Wamefika pale gari takriban 4, ambulance zikiwa mbili zikiwa na maafisa na zina namba za serikali.
pamoja na traki kubwa ambayo imebeba miili ya marehemu pamoja na gari ya polisi. Kwa kutokana na namna hiyo kwamba gari zina namba za serikali, hiyo truck ilikuwa na namba ya DFP na maafisa ambao wamevalia rasmi kabisa kwa ajili ya shughuli ya mazishi, basi kila mtu alikuwa anaangalia tu aweze kusimamia maziko ya marehemu wake bila kuanza kuuliza kama je, hawa kweli ni maafisa wa serikali ama la.
Na nyinyi sasa na ndugu hasa waliokwenda walikuwa wakimtizama na kumwangalia, mmepewa ushauri wowote? Mmeambiwa hatua gani mchukue? Mmeambiwa lini majibu pengine yatakuja ya marehemu?
Hapana, hatujaambiwa kama tunaweza kupata majibu mengine yoyote, na kiukweli kila mmoja wetu anaona kwa kuwa tumefanikisha swala la kumzika marehemu wetu, basi linaishia hapo. Kuna ambao walikuwa wanaona kwamba itakuwa ni busara kuweza kufuatilia na kujua zaidi ukweli ni nini, lakini kuna baadhi ya wanandugu ambao wanaona imeshatokea ndio imeshatokea. Tumshukuru Allah, tuweze kuendelea na masuala mengine. Kikao cha wanafamilia kimekaa, tumeangalia tu taratibu nyingine za kuweza kumaliza msiba na nini cha kuweza kufanya, lakini hakuna ambaye anajisikia ile nguvu ya kusema kwamba anataka kufuatilia kujua zaidi kama ni kweli alikufa kwa korona ama la.
Naam. Shukran sana Baruan Mshale huyo akizungumza nasi kutoka mjini Dar es Salaam nchini Tanzania. Twende sasa moja kwa moja makao makuu ya Tanzania, Dodoma, kwa mwandishi wetu Abubakar Famau. Abubakar Famau, bila shaka na wewe umeona haya hizi video pamoja na watu wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii kutoa madai kwamba ndugu zao wamefariki dunia kutokana na corona. Serikali inasema chochote kuhusiana na madai haya?
Na mpaka sasa Salim, kuko kimya kwa upande wa serikali na kumekuwa na jitihada mbalimbali kwa upande wangu kumtafuta waziri wa afya nchini Tanzania ili atoe maelezo na vile vile atoe kama kuna idadi mpya ya watu waliopata maambukizi, lakini jitihada hizo zimegota ukuta. Sikupata kabisa waziri. Aidha, wakati mwingine simu yake ilikuwa inaita tu haipokelewi, au wakati mwingine ikitaka kuingia kama vile inakatwa. Lakini nikampata naibu waziri wa afya na nikahisi pengine nimebahatika sana, pengine nitapata ufafanuzi, lakini kwa bahati mbaya naye akanirudisha kwa waziri, akaniambia kwamba mwenye mamlaka na mwenye taarifa kamili ni waziri. Kwa hiyo Salimu, ukimya huu ambao upo sasa hivi hapa nchini Tanzania kuhusiana na takwimu kutoka Wizara ya Afya umezua gumzo kubwa sana miongoni mwa wananchi. Unapopita mitaani, ukiangalia katika mitandao ya kijamii, watu wanajiuliza sasa, swali kubwa ni kwamba aidha hakuna wagonjwa wapya labda waliopata maambukizi au serikali inaficha. Lakini na hii nayo inaonekana kuwa na athari yake vile vile, kwa sababu watu kadiri walivyokuwa wanachukua tahadhari, sasa hivi wanaonekana kama baadhi yao kama wanaanza kidogo kulegeza, kwa sababu ukiwauliza mbona wewe huvai barakoa au wewe kwa nini huoshi mkono, wanakuambia hakuna maambukizi mapya. Kwa hivyo watu wanahisi pengine taarifa kutotoka upande wa serikali inaashiria kwamba hakuna maambukizi.
Naam.
Sasa hatujui ukweli uko wapi.
Na inakuwaje Abubakar Famau, leo asubuhi nilivyoamka nilikuta tweet kutoka Wizara ya Afya ya Zanzibar ikitoa takwimu zake. Zanzibar na Tanzania bara ni nchi moja, inakuwaje pande mbili zinatoa taarifa kivyake?
Naam, sahihi kabisa. Na tulijaribu pia kuuliza swala hilo hilo awali kwamba inakuwaje, lakini wakasema kwamba katika wizara za muungano basi wizara ya afya haipo katika wizara za muungano. Kwa hiyo hizi ni wizara mbili ambazo zinajitegemea, ya Zanzibar inajitegemea na ya bara inajitegemea, na kila mmoja anatoa takwimu kwa upande wake.
Naam.
Na kama walivyosema kwamba Zanzibar leo hii wamesema wana maambukizi mapya 7. Naam, Salim.
Shukran sana Abubakar Famau huyo akizungumza nasi kutoka Dodoma nchini Tanzania. Hii ni London. Karibu tena katika matangazo haya ya Dira ya Dunia yakiangazia zaidi mlipuko wa korona duniani. Kila nchi kuamua ni wakati gani unafaa kulegeza masharti ya kutotoka nje ni jambo ambalo kwa sasa linazungumzwa sana duniani kote. Kwa sasa ni mambo yanayofaa kuzingatiwa katika kulegeza taratibu vikwazo vya kutotoka nje, na mataifa yaliyopitia hali hii yanatufundisha nini? Alex Muridhi na maelezo zaidi.
Juma hadi juma, hali isiyo ya kawaida ya kutotoka nje, Huku kimya kimya serikali nyingi kote duniani zikijitahidi kuona ni vipi kwa salama zitajitoa katika hali hii. Uswisi imewaruhusu wale wanaofanya biashara ya kutunza nywele kuendelea, lakini kila mmoja analazimika kuvaa barakoa. Beijing, shule za upili zimefunguliwa. Hamna kukaa pamoja, kwani wakati wote kuna hatari ya virusi kushambulia tena. Chochote kile ambacho kitafanyika kinategemea kasi ya maambukizi. Kile wanasayansi wanasema ni nambari R. Katika kilele cha maambukizi Uingereza, hii ilikuwa ni 3, ikimaanisha kila aliyeambukizwa kwa jumla naye aliwaambukiza watu wengine watatu. Lakini tangu wakati huo, hali ya kutotoka nje imepunguza hayo hadi 0.7. Haya ni makadirio tu, lakini muhimu ni kwamba ni chini ya 1. Katika hali hii, kila anayeambukizwa anamwambukiza mtu mmoja tu. Lakini angalia kinachofanyika ukilegeza hali ya kutotoka nje. Ghafla maambukizi yanaruka hadi juu tena, na kuna hatari la wimbi la pili la maambukizi. Hatua ya kwanza muhimu katika hili ni kupima kama watu wana virusi. Nchini Ujerumani kuna makundi ya wanaowatafuta walioambukizwa na ni nani anavyo sasa, na ni kugundua kwa haraka milipuko mipya. Ni kazi ngumu hata kwa mataifa yaliyofanikiwa vyema kama New Zealand.
To succeed, we must hunt down the last few cases of the virus.
Kufanikiwa ni lazima kufuatilia maambukizi ya hivi punde ya virusi. Hili ni kama kutafuta sindano katika nyasi.
This is like looking for a needle in a haystack, and we need your help to finish the job we have started.
Tunauhitaji msaada wako kuikamilisha kazi.
Hatua nyingine muhimu inayofuata ni kuwatafuta wote waliokuwa na mawasiliano na aliyeambukizwa. Nchini Uchina, kundi dogo la wanajeshi lilitumiwa kuwafuata wote wale ambao huenda waliambukizwa virusi. Kuna mpango wa watu 18,000 kusajiliwa kufanya vivyo hivyo nchini Uingereza. Pia kutumia programu tumishi katika kufanya kazi hii, na ikiwa yote yatafanya kazi, itakuwa rahisi zaidi kulegeza masharti ya kutotoka nje.
If an app comes along, then clearly it's really important that the public are part of that, because the app just won't work and be effective unless lots of us use it.
Ikiwa programu tumishi itapatikana, ni wazi ni muhimu kwa umma kuhusishwa.
And that requires the government to communicate with us, to tell us what their plan is and what we need to do to help with it.
Na hilo linamaanisha serikali kutuelezea mpango wake na tunahitaji kufanya nini ili kuufanikisha.
Na ikiwa wengi walioambukizwa watapatikana, basi itabidi wajitenge. Utulivu utawachosha wengi ikiwa haya yataendelea hadi mwaka ujao, lakini lengine la kufanya ni taifa zima kuendelea na hali ya kutotoka nje.
We have really two choices as a country. Either we can all be locked down all the time to make sure this infection spread, or we can just lock ourselves down for much shorter periods of time.
Kwa hakika kuna mawili tu ya kuchagua. Aidha wote tusitoke nje ili kuhakikisha virusi havienei, au tujifungie wenyewe kwa muda mfupi tutakapokuwa tumewasiliana na aliyeambukizwa.
Kwa lolote lile ambalo litatokea, sote tutakabiliana na hali mpya isiyo ya kawaida. Hali hii ya kutotoka nje hatimaye italegezwa, lakini hili siyo jambo ambalo litafanyika kwa haraka. Alex Mureithi, BBC.
Mwisho wa Dira ya Dunia, tutakuwa hewani tena kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema, alamsiki.